Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna mambo ambayo tumeyaona, mwenyekiti wa bodi ya RUWASA lazima uende mkayafanyie kazi. Sasa hivi watu wameshindwa kutimiza wakati mwingine majukumu yao. Yaani linaweza likaja jambo anaulizwa, halafu anashindwa kulitolea ufafanuzi, anatoa masingizio, bwana sijui wizara. Yale ni makosa makubwa. Wewe ndo nani wizara? Wewe ndo wizara. Kama kuna changamoto pokea, ahidi kuyafanyia kazi, ndo tupo. Hakuna hazikosekani changamoto, zipo tu. Yaani lazima wewe umekaa pale, wewe tosha. Kwa mfano Iringa, silitokea changamoto, mbona mmefanya kazi nzuri? Wapige makofi mengi sana Iringa. Kulitokea jambo, tumewaambia nimefika na limeenda. Jitahidini sana kumanage mambo unapokuwa mkurugenzi jamani. Sinauliza manager, kazi yako ni kumanage people na kufanyaje? Na resource. Hakikisha una manage. Upo mchezo sasa hivi, wakati mwingine watu hawa watumishi, kwa mfano mtu anaweza akawa RM yupo labda DM, wanakwamishana, wanamkwamisha ili mtu ashindwe kutekeleza majukumu yake. Kuna vitu vya kusamehe. Mkiona mambo kama hayo msisamehe, chukua hatua. Inakuwaje wewe mtu RM, wewe DM unapewa maelekezo na kiongozi wako, wewe unamwekea mguu? Haiwezekani. Haiwezekani. Hiyo ni sabotage. Au unakuta katika ngazi ya mkoa wapo baadhi ya watu walishafanya kazi, wao wakongwe, mtu anasema mimi hapa nilishakuwa sijui nani. Haiwezekani jamani. Hivi vyeo Mungu tu mwenyewe anaamua kukupa wewe, ikishafika muda wako utapata, wala huna haja ya kunungunika. Wakati mwingine mtu anaweza kaambia msogea hivi, sio kwa maana upendwi, yaani mtu anakuokoa, kuna hatari mbele yako. Nitawapa mfano hapa sisi Dodoma, niliwahi kufanya ziara wapi Kondoa. Hali mimi nikaona, unajua kuna eneo namuuliza RM kwanza hata hakuwepo, na anajua sisi tunaenda ziara. Kwa bahati mimi nikamwambia siku ile, nikamwambia bwana, hebu jitahidi ziara kama hizi uwepo mwenyewe. Kuna mambo mengi tumeyaona kule, miradi ipo lakini usimamizi mbaya. Nikamwambia bwana, hebu jitahidi, nataka twende hivi na hivi, mara tano. Mara ya mwisho nikaja nikakaa naye kikao, tumekaa ofisini, nikamwambia aje na madm wake wote, bwana mimi sehemu fulani hapa pana nisumbua. Haya, tukamtolea bwana, akae huyo, fanya kazi wewe, sisi hapa ni makao makuu. Wewe umepata bahati kwamba unaweza ukaja hata kwa mguu kama una gari. Mimi nakupa upendeleo, kama una tatizo lolote njoo kwangu hapa nieleze, tutakusaidia. Tangu hicho kikao sijua hadi leo anaulizwa mradi haujui. Mimi siku ile katibu mkuu wa chama ameniita niende zangu huko Rupeta, nikasema acha niunganishe na Pwaga. Tumemwambia, tumefika pale, tumeenda Rupeta, kamati watu wanachukua pesa, hakuna mtu anajua, anabaki na analalamika, hajui kitu. Tunakwenda sasa, tunawaambia twenzetu Pwaga. Hivi RM upajui mradi wa bilioni 6.5 hujui? Bilioni 6.5. Tunafika kijijini, tunaenda pale, naambia nipeleke kwenye mradi, tunaenda kijijini, anamchukua mtu anamuingiza kwenye gari ndo atupeleke sisi. Ila nyie mnafanya masiara, msilazimishe mtu kufanya maamuzi ambayo hataki kuyafanya. Narudia tena, msije mkalazimisha mtu kufanya maamuzi katika vitu ambavyo vigumu kwangu kuvifanya ni hivyo, msilazimishe. RM bilioni 6.5. Dodoma wana miradi 62 yenye thamani ya bilioni 60. Hivi sehemu ambapo watu hawana mradi wa maji kabisa, wewe unaenda kuwaekea bilioni 6.5. Hivi mwananchi hapo ana sababu ya kulalamika au ana sababu ya kushukuru? Lakini analalamika kwa sababu hakuna ushirikishwaji, hajui. DM hamjui, wewe RM usimamii, ufuatilii, usukumi mambo. Inakuwaje mhandisi wa maji au mkandarasi eti anatoka mwaka mzima hivi? Huna taarifa unazozitoa, unabaki tu na haiwezekani. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tumemaliza bajeti sasa hivi kilichobaki mbele tunafanya tathmini ya utendaji.
Tunafanya tathmini na mimi mtaniona napita. Tutapita kila idara. Tutapita kila kitengo, wala hatutomuonea mtu. Mtu anafanya kazi anaonekana, na mbabaishaji pia anajulikana. Tukafanye kazi. Katibu mkuu huyu hapa juzi alikuwa zake Ruangwa huko. Ameenda Morogoro. Kila tunachokubaliana, mimi lini mmeniona nimepumzika? Hebu semeni ukweli. Mimi nikitoka bungeni nipo ofisini Duwasa. Nimetoka hapa, yani hiki ndio maisha yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimezaa mapema. Nimeshamaliza mimi. Piga dabo dabo ile. Asiko ungeweza ukasema na matatizo nini, kumbe maji sio mchezo. Mimi nilikuja hapa handsome, lakini leo nina vipara viwili, cha mbele na cha huku. Chezea maji wewe. Nataka niwaambie katika moja ya wizara nzuri, moja mna viongozi wazuri, tufanye kazi bwana. Kwa nini mtaalamu uwe mbabaishaji? Uongo. Mimi nataka mjivunie, mimi sina muda, yani wewe ujivunie mwenyewe, yani sisi kazi yetu tumefika pale, mkuu wa mkoa atuambie, bwana huyu usinihamishie. Yaani ukimhamisha hapo umpandishe. Penda kazi yako. Penda tu kazi yako, na unaona wewe unakwamishwa sehemu, toa taarifa. Usibaki na mimi unajua wewe ushapewa kazi ya kufanya, fanya maamuzi. Lindeni nafasi zenu. Fanyeni kazi, tujitume. Changamoto ya sekta yetu hii ya maji, changamoto yake, yaani wewe usipofanya kazi watu wanakujua kwamba wewe hufanyi kazi, na ukifanya unaonekana unafanya kazi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.